Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Yohana William wa Kanisa la Neno la Unabii Iringa mjini. Leo Mungu amenisemesha kwa habari ya ujumbe unaohusu taifa la Tanzania. Ujumbe huu alionisemesha kuna miaka kama mitatu imepita, aliwahi kunisemesha ujumbe unaofanana na huu wa kuhusu taifa la Tanzania, na haswa jambo kubwa ambalo amenisemesha linahusu Tanzania, uovu kuwa mwingi kama bahari, na uovu ule ulifunguliwa miaka mitatu iliyopita. Yuko aliyofungua uovu huo, na nilisema kuna ule ujumbe wa miaka hiyo, uovu uliofunguliwa kwenye nchi ya Tanzania, hata waliotangulia hawakuwa wamefungua. Ndio ujumbe niliosemeshwa miaka hiyo mitatu iliyopita, ambao sasa leo Bwana Yesu amenisemesha kwa habari ya matokeo. Nimemaliza huduma yangu, nimemaliza na kula, nikashangaa sipati usingizi. Yaani sipati usingizi tangu saa 4. Nimezima TV vyote, nimezima, nimetulia tu, usingizi hauji. Na nikagundua kuna kitu Mungu anataka anijulishe, na ni kweli. Muda si muda Bwana Yesu akaanza kunifahamisha saa 8 ya usiku, kutoka saa 4 mpaka saa 8 ya usiku ndo najulishwa kwamba haya yanayoendelea, majanga haya, mafuriko, vimbunga tunayoona kwenye nchi yetu, madaraja kuondoka, milima kukatika. Bwana Yesu ameniambia huo tunaouona huo ni tayari ule wakati wa yale mabaya aliyokuwa ameyasema umeshaanza tayari, mabaya hayo. Kwa hiyo akaniambia ni sawa na kipindi kile cha korona ilivyokuwa inaua watu. Kwa hiyo kwenye nchi yetu ya Tanzania, hayo majanga tunayoyaona hayo sio jambo la kawaida, ni kitu kibaya sana, ni uovu wa nchi yetu ambao ulifunguliwa miaka mitatu iliyopita na umefunguliwa na Watanzania wenyewe wa hapa wakaao Tanzania, walifungua huo mlango wa uovu. Kwa hiyo Bwana amenisemesha niseme na wewe mambo haya, ukiwa tayari kunisikiliza utapona, lakini ukiwa mbishi na mwenye kiburi utaangamia. Nilitumwa 2000 2021 kwa aliyekuwa kiongozi wa nchi ya Tanzania Dodoma Chamwino, mwezi wa pili mwaka huo 2021, kwa ni mwezi wa pili, nilitumwa nimpelekee huyo kiongozi maneno aliyoniambia Yesu nimwambie aliingize taifa la Tanzania kwenye maombi ya toba kwa jina la Yesu, na akanipa na maandiko ya Biblia Bwana Yesu, na maandiko aliyonipa ni haya hapa, kitabu cha Marko Mtakatifu 2 na mstari wa 4. Biblia inasema, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, walitoboa dari pale alipokuwa mwenyewe, alipokuwa mwenye kupoza. Mstari wa 5. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Unaona, yule mwenye kupooza alipokuwa anashushwa na wale watu pale Yesu alipokuwepo, alipotoboa ile dari, Yesu alipoona imani ya wale waliombeba yule aliyepooza, akamwambia yule mtu aliyepooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Sikiliza nikwambie, Mtanzania mwenzangu, Tanzania ndiyo huyu mtu aliyepooza huyu. Uovu wa Tanzania ni sawa na huyu baba aliyokuwa amebebwa kwenye godoro kapooza, na ni maeneo yote, hakuna eneo ambalo ni salama, hakuna mkoa ambao uko salama kwa uovu huu. Anaendelea alipomtangazia msamaha, Biblia inasema na baadhi ya mstari wa 6, na baadhi ya waandishi waliokuwako wameketi wakafikiri mioyoni mwao. Mstari wa 7, mbona huyu anasema hivi, anakufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa ni mmoja, ndiye Mungu? Mstari wa 8, mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka, jitwike godoro lako uende? Mstari wa 10, lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza. 11, na kuambia ondoka, jitwike godoro lako uende nyumbani kwako. 12, mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Bwana Yesu aliponituma 2021 mwezi wa pili Dodoma, kwa aliyekuwa rais wa kipindi hicho kwenye nchi ya Tanzania, nilipoenda kule, haya ndio aliyoniambia nimpelekee, nimwambie Bwana Yesu ameniambia uingize nchi ya Tanzania kwenye maombi ya toba kwa jina lake, yani kwa jina la Yesu. Na nilimkuta na nilimpa huu ujumbe.
Sikiliza nikwambie, Mtanzania mwenzangu, watu wengi wanapenda habari kama hizi, aongee mtu maarufu sana. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema Mungu humtumia yeye amtakaye. Soma Biblia hii. Tangu zamani Mungu hakupangiwa mtu wa kumtumia. Aliponipa hizi habari Bwana Yesu, nilitaka hata kukataa, lakini akanisisitizia huu ujumbe nisipoupeleka nitakuwa na shida. Tena aliniambia mimi sipendagi watu wakaidi. Dodoma kule mimi sina ndugu, sina nani, nitaka hata kugoma. Lakini akanisisitizia hapendi mtu mkaidi, yani unapewa ujumbe halafu huwaambii wenzako. Niliinuka nilienda, na kama ninavyokuambia nilimkuta, alikuwepo na alipokea ujumbe. Toba kwa jina la Yesu, kwa sababu Yesu peke yake ndio mwenye amri ya kusamehe dhambi duniani. Sasa sikiliza ule ujumbe kiufupi nilivyopeleka pale, aliupokea, lakini kwenye kuufanyia kazi alibadilika. Nilivyorudi huku, nilikaa kule siku 8. Nilivyorudi huku nikapewa maono tena kwamba ule ujumbe amekataa, maana alitaka kuingiza taifa kwenye maombi ya siku 3. Alitaka aanze na Waislamu Ijumaa, Wasabato Jumamosi na Wakristo Jumapili. Bwana Yesu ile toba aliikataa. Nikamuuliza, sasa kama umekataa na kwa, akaniambia wanaenda kufa wote waliokataa lile neno nililokutuma. Sikiliza nikwambie, wanadamu niwaambie jamani, Mungu ni wa ajabu sana. Yaani Mungu sio mwanadamu. Mungu neno lake anaolitaka yeye kwenye nchi yoyote, akimfunulia mtu akalikubali, akalipeleka kwa wale watu, wale watu wakalisikia, wakilisikia lile neno, yaani wakilikataa wamemkataa Mungu, wakilikubali wamemkubali Mungu. Huyu Mungu ni wa ajabu, haijalishi uko wapi, wewe ni nani. Nataka nikwambie ujumbe huu umerudi tena. Usiku huo Bwana akawa ananiambia, si niliwaambia uovu wa nchi ni mwingi kama bahari? Sasa akaniagiza waambie watu watubu kwangu. Yesu ananiambia waambie watu wa Tanzania watubu kwangu. Ninakwambia popote ulipo, ninaamini kwa jina la Yesu ujumbe utakufikia popote ulipo Mtanzania. Tunatakiwa tufanye kila linalowezekana, tuingie kwenye maombi ya kutubu kwa jina la Yesu Tanzania nzima. Hili jambo ni la taifa. Haya maafa yanayoendelea ni ya taifa. Kwa nini? Kwa sababu ameniambia kuna jambo linakuja mbele yetu ni kubwa, hatuwezi kulistahimili tusipotubu. Halina mchungaji, halina sijui wewe, sijui sio dini yako, halina. Kama unavyoona mamilima yanakatika, yanaua watu, maji yanaua watu, sijui vimbunga vinaangamiza watu. Sasa linakuja lenyewe. Nimepewa taarifa hii leo, sikulala mpaka saa 8, macho amenitoka tu yanageuka huku, ndo nikaelekezwa. Kwa hiyo mlango wetu wa kupona wa Tanzania nzima ni Yesu Kristo mwana wa Mungu peke yake aliye na amri duniani ya kusamehe dhambi. Tanzania imepooza. Nchi ya Tanzania imepooza kwa dhambi. Usitake kutafuta nani kafungua mlango huo. Tunatakiwa tuungane kwa pamoja, vikundi vyote, makanisa yote, madhehebu, dini, tuungane, tumtafute huyu Yesu aliye na amri duniani, ndio mwenye amri ya Tanzania kusamehe dhambi. Na wale watu waliokaidi ile agizo ya kwanza ile, sio kwamba wangekubali wangekufa, wangekubali mpaka leo tungekuwa nao. Ni kiburi chao, ni ukaidi wao, wameangamia, hatuko nao. Lakini je, sisi sasa tutapataje kupona tusipokubali haya maneno yake? Na Watanzania wengi mnapenda kuambiwa habari za Mungu na watu wenye majina. Nataka niwaambie, tangu Mungu anaumba dunia hii, watumishi wake hawana majina. Hata huyu nayemsema mwenyewe Yesu Kristo, ukimuona kwa sura yake huwezi kuzania kama ni yeye. Mungu watumishi wake wamefichwa. Kwa hiyo popote ulipo, tunahitaji kuzuia hilo linalokuja ambalo ni zaidi ya yaliyotokea yote. Hizo zilikuwa ni ishara na alama za hilo linalokuja. Linalokuja si la namna gani? Tena kaniambia na watoto wetu, na watoto wetu, ina maana viongozi wote, wabunge, spika, rais, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wote, wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote, nchi ya Tanzania tuingie kwenye toba kwa jina la Yesu. Hicho ndicho nilichoagizwa. Na maombi yale ya kwanza yale aliagiza siku tatu. Ilikuwa ni siku tatu, ilikuwa ni Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Siku tatu tu nchi zima, haikuwa siku nyingi. Lakini haya hayatakuwa siku tatu. Lazima tufanye dabo. Haya maombi tuyafanye ya siku saba. Ila maombi haya siyo ya kanisa, ni maombi ya taifa, kwa viongozi wote wa taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waongee kwamba ili tatizo lipo, kama wanavyoongea hivyo vimbunga vinaua watu, kama wanavyoongea madaraja yanang'oka, kama wanavyoongea maji yanavyosomba mahindi, yanasomba vyakula, ndivyo wanavyotakiwa kuliongelea swala la maombi, ili kwamba tunahitaji kumwomba Mungu aliyemtuma Yesu duniani aje kutukomboa wanadamu, atukomboe na mabaya haya. Wasipofanya hivyo viongozi, haiwezekani taifa kupona, haiwezekani. Maana yake yataendelea na lile lilokusudiwa lazima litatimia, kwa sababu imeandikwa kwenye kitabu kile cha Walawi 26, mkinishikia kinyume na mimi nawashikia kinyume. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, mkikataa na kuasi mtaangamia kwa upanga. Kwa hiyo Mungu ameweka wazi, hakuna mahali ametuficha, kaweka wazi. Tanzania linakuja tukio kubwa ambalo hatuwezi kuistahimili wote. Mimi nafikiri hata wanasiasa wangesitisha hizo siasa zao. Unaonaje unakuja kama hapa Iringa unakuta hakuna mtu wa Iringa hata mmoja. Unaonaje unaenda Arusha unakuta maji tupu.
Hakuna mlima, hakuna mtu. Utafanya siasa? Tuache masiara, tuache utani, tubadilike, tukubali kuomboleza, tukubali kutubu kwa jina la Yesu. Huu ujumbe unapokufikia mfikishie na mwingine. Niko tayari kuitwa na yoyote kuulizwa habari hizi, na nitasema na nitaweka wazi kama hivi ninavyoeleza. Ni Bwana amenipa kusema na wewe. Mungu ayakumbuke maneno haya aliyonielekeza, na wale watakaokuwa tayari awasamee, awasaidie, awaponye, awabadilishe. Na wale watakaokataa na kukaidi, neno lake lisimame kama lilivyosimama la kwanza alonituma Dodoma Chamwino, lilivyosimama na kutekelezeka, na hili alifanye hivyo hivyo, maana yeye habadiliki. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ebrania 13 mstari wa 8. Amen.